Napenda kuchukua na fursa hii kwa niaba ya Chobo Investment kukushukuru kwa kubali kuja kututembelea na kuweza kuwitness, kuona trial order yetu, sijui kwa Kiswahili tutaiwekaje, trial order yetu ambayo leo tunaifanya kwa ajili ya kupeleka katika nchi ya Uarabuni ambapo ni Dubai, ambapo tunatarajia tukishapeleka hii trial order tutaweza kuwa na biashara na wao ya kontena mbili za mbuzi kwa wiki ambazo ni tani 28 kwa kontena moja, na maana tunaongelea tani 56 kwa kontena mbili, hizo ni za mbuzi. Lakini tutakuwa pia na oda ya kutoka kwao ya ng'ombe ya tani 28 ambayo ni kontena moja kwa kila wiki, ambayo inatupa takribani tani 224 kwa mwezi na tani 114 kwa mwezi ya ng'ombe. Hili ndio soko ambalo leo hii tunafanya trial order yake kuipeleka. Itakapokubalika, tunamwamini Mungu itafanikiwa. Kwa udhibitisho, ningependa kuonyesha kibali chetu ambacho tumekipokea kutoka ofisi zote zilizoko Afrika kwa ajili ya UAE country. Hiki ndio kibali chake.
Miongoni mwa watu ambao wamekuja kuona na kuiona hii trial order ambayo ni wote tumeshuhudia jinsi nyama ambazo zinaandaliwa vizuri kabisa kwenda kuliwa na mtu wa aina yoyote kwa usafi wa hali ya juu. Na umetueleza kwamba bado una masoko mengine ambayo umeingia nayo MOU, lakini bado yanahitaji kwanza uanze uzalishaji, na kadri utakavyokuwa ndivyo ambavyo utaendelea kuyasupply. Lakini nimefurahishwa sana, tulikuwa na migodi hapa. Hao wenye migodi walikuwa wanachukua nyama South Africa wote, muda wote. Kwa hiyo serikali tukaamua kabisa kwamba sasa ni lazima wachukue hapa, lazima wachukue vitu vinavyopatikana hapa kama nyama, mboga za majani, mafuta na vitu vingine vidogo vidogo, lazima vichukuliwe hapa. Lakini haikuwezekana kwa sababu na wao walikuwa na sababu za msingi kwamba hakuna machinjio wala kiwanda ambacho kinaweza kuchinja kwa ubora au kwa viwango ambavyo sisi tunavitaka. Kwa hiyo tulishindwa kuwa force kufanya hivyo. Lakini nayo furaha kwamba leo hii wewe unasema kwamba unawasupply nyama na karibu migodi yote iliyoko kanda ya Ziwa inachukua nyama kwako na baadhi ya maeneo mengine, lakini umeweza kuwasupply. Hebu nisemee hizi changamoto zako. Umezungumzia changamoto ya eneo, umezungumzia changamoto ya maji. Kiwanda kama hiki ili kiweze kufanya kazi kwa ufanisi, ni kweli kabisa lazima uwe na holding grounds kwa ajili ya kutunzia mifugo hao. Hamna namna yoyote ambayo hata tenda hii utaiweza. Hamna namna yoyote ambayo hata tenda hii ya kusafirisha nyama utaiweza kama hutapata shamba la kuhifadhia mifugo hao. Na kwa sababu serikali hii inasapoti sana wawekezaji wetu na kuhakikisha kwamba kama nilivyosema kwamba ni lazima viwanda hivi viwepo, viwanda vya mazao ya mifugo kwa maana ya viwanda vya ngozi, viwanda vya nyama, viwanda vya maziwa vilivyokufa lazima vifufuliwe. Na kwa sababu wewe upo umejitokeza na unaendelea vizuri, na mimi kama waziri ambaye nasimamia wizara hii na kuahidi kabisa kwamba katika huu mwezi wa pili kufikia mpaka mwezi wa tatu tutakuwa tumeshakukabidhi shamba ambalo umeomba ili uweze kuhudumia, ili uweze kuendelea kuzalisha, uendelee kuuza nyama ndani ya nchi, uendelee kuyamudu masoko yaliyoko hapa ndani ya nchi, lakini uweze kuendelea kumudu mikataba